Mheshimiwa, nilikwambia hapa tuko live. Ukiingia YouTube, TikTok, FB, Instagram, saa hizi tunaruka live, lakini sio sisi bali tumewezeshwa kama nilivyosema mara kwanza na Kiumbo TV. Hivyo naomba nimlete Millard Ayo au director wa Kiumbo TV, ana mambo yake mawili azungumze. DJ. Asante sana, asante, asante DJ. Karibu Millard Ayo.
Bwana Kiwango, mambo vipi? Timu ya ma DJ mmetisha wanangu. Na mimi kwa sababu huku ndo nimekuja kuweka makazi kuanzia leo, timu yangu ma DJ. Basi nisipoteze muda, kwa niaba ya Kiumbo TV, mimi ni mtangazaji pale, lakini director ni yule aliyeshika kamera, lakini pia tunaye meneja wetu ambaye anaitwa Mani K. Lakini kwa heshima na taazima naomba nimnyanyue mkurugenzi wa Kiumbo TV ambaye ndio bosi wangu, na kuomba DJ niletee bosi wangu wa Kiumbo TV popote alipo. Asante. Basi nisiwe mwongeaji sana, mkurugenzi ana yake ya kuyaahidi kuhusiana na ma DJ na burudani kwa ujumla.
Jamani, habari za jioni. Mko poa? Ma DJ mmetisha sana. Hongereni na Mungu awaongoze. Labda kwa kifupi nitaka nizungumze. Kuanzia leo ma DJ popote wanapoenda kucheza mechi zao, Kiumbo TV itakuwa live. Na kingine pia, mimi bado sijazindua Kiumbo TV, lakini nitaizindua. Nitashirikiana na bla zangu pale Malota, lakini kabla ya kuizindua nitaanzisha mashindano ya mpira Kiumbo Cup. Mashindano haya yatakuwa, tutagombania mbuzi. Tutagombania mbuzi, nitayasimamia. Siku ya fainali ndio siku ambayo nitakayozindua Kiumbo TV. Tutakutana hapa hapa, tutasherekea, kila kitu kitaenda vizuri, mimi na kampani yangu. Lakini nisiwe mchoyo, nimetoa fursa kuanzia sasa hivi. Kuanzia kesho tutaanza kushuti tamthilia. Wasanii washaanza kufika kutoka Dar, wengine wanatoka Tanga wanakuja. Ile tamthilia itahusika kwenye Kiumbo Media, na yoyote ambaye yuko tayari anaweza kuigiza, nafasi iko wazi, anakaribishwa. Kwa hiyo kuanzia kesho asubuhi naweza mkamtafuta Gombera pale au mkamtafuta Manikei. Tutakutana asubuhi ili tuwe na kikao, watakoweza kushuti tunashuti. Tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja na Kiumbo TV, na wahakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa kama miradi hayo. Sina mengi, asanteni sana, tusherekee. Namshukuru pale Blaza Malota, namshukuru shemeji, namshukuru hapo bwana katibu, niko pamoja nao, tunasapotiana mwanzo mwisho. Nitakusahau samani. Kampeni za Malota mpaka uchaguzi unaisha, atatumia Kiumbo TV popote anapokwenda, na sio kampeni tu, Popote anaponihitaji mdogo wangu, njoo, kuna kitu tumekifungua. Mimi naleta timu yangu, tunachukua video, tunatupa mtandaoni. Sasa hivi vitu ni live. Asante.
Asante. Makofi kwake meneja mkurugenzi wa Kiumbo TV. Lakini niwaombe wageni waalikwa, kutokana tuko nje na muda, na muda huu ni muda wa kupata chakula cha usiku, lakini tunahitaji kupata neno kwa mgeni mwalikwa au mgeni rasmi. Lakini kwa heshima nikunyanyue katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Kiwangwa, kwa heshima nikunyanyue Mheshimiwa Kufuru uje uzungumze mawili, lakini baada ya hapo utukaribishie mgeni rasmi naye atazungumza kwake. DJ Malije, mbona mmelala vipi? Asante. Asante DJ, karibu.
Ndugu zangu, mambo vipi? Habari za usiku. Ndugu zangu, timu ya ma DJ, kwanza niwashukuru sana. Na shukrani za kwanza kuweza kunipa fursa ya kunialika kwenye hafla hii ambayo mmeiandaa ya kisasa kabisa. Ndugu zangu, tumeshaona mambo mengi sana sehemu nyingine, lakini kwa tukio hili niweze kusema tu ukweli, timu ya ma DJ imetisha. Lakini pia ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli, japo mgeni rasmi atazungumza kwa nafasi yake, lakini haya mambo ndio mambo tunayahitaji yaweze kufanyika kwa kiwango ya sasa. Niliwahi kushuhudia tukio moja pale Msata la timu Mourinho. Nadhani watu wengi mnaiona naivaa fulana ya timu Mourinho, lakini nilikuwa naivaa ni kwa sababu hivyo tu. Lakini kuanzia sasa, kwa namna mnavyoonyesha umahiri mkubwa timu hii ya ma DJ, nasema kwamba tuweze kuwapita wale timu Mourinho. Na haya nayazungumza sababu zipo. Sababu zipo na sababu kubwa zipo kwa mgeni rasmi ambayo leo mmemwalika. Haya tunayaweza na tutaweza kuwapita wale watu wa Msata. Lakini jambo la pili, naomba sana ma DJ, ndugu zangu, sasa hivi mmezungumzia masuala ya michezo, lakini kwenye michezo lazima tuwe na fedha. Nadhani mnaona watu wengi mnawataja kina Engineer Hersi, mnawataja kina Mo, mnawataja kwa sababu ni wawekezaji ambao wenye hela wanawekeza kwenye timu zetu za mipira. Lakini pia mmesema timu hii ya ma DJ pia, kwa sababu Mwamba yupo atakuja kuzungumza, tunapofanya michezo lazima tuwe na fedha, na fedha hizo zipo, Mwamba atakupeni. Na tukisema kwamba Mwamba atakupeni, maana yake mimi najua, mimi ni kiongozi wa chama kwenye kata hii, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, fedha zilipo nazijua, isipokuwa tumeshindwa kupata watu wabunifu kama nyie. Na nyinyi nasema haya leo, mtakuja kusema baadaye ni kweli katibu amezungumza ukweli. Na itafikia hatua watu wengi watawahiga kupitia nyie. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana kwa sababu msemaji atakuja kusema mgeni rasmi, na Nakuahidi tutakupa ushirikiano wa TV yako, na ikiwezekana sio kiwango peke yake, iweze kufanya kazi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Wako watu wameanza kidogo, lakini kikubwa ya mambo haya lazima tushikane mikono. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiumbo TV, haya mambo yanawezekana na sio mradi hayo. Pengine mradi hayo atakuja kujifunza kwako kwa mengine. Basi kwa kusema haya, niwaombe sana ndugu zangu, haya yote tuliyazungumza na haya yote mlioyahitaji kwa mgeni rasmi, na waombeni sana ili yakamilike na ili tuweze kushika mashiko mazuri kwa mgeni rasmi, na ili tuweze kumpa nguvu mgeni rasmi ili ayaweze kuyafanya yote ambayo mlikuwa mmeyaomba. Na waombeni sana, na waombeni sana, Oktoba 29, Oktoba 29